Nayempigia simu bosi wangu ni mama
Ndio.
ambaye ni mchapakazi sana.
Naam.
So my first time meeting her ilikuwa kupitia SMS, WhatsApp to be precise.
Okay. Alright.
Nimekaa zangu nyumbani, ilikuwa siku ya Friday. Good morning, nikaambia good morning. My name is Rosemary Wayua Agnes in house number 9. Yes Rosemary, which estate? Nikamuuliza.
Hujui ni Sabaki, hujui ni New Rise, hujui ni Gate B, ni Sheshe, ni Fairfields, ni Katani Villas au ni Sabaki kule.
Yani, yani bro, Sheshe Gardens au yani bro, sina idea. Mwanangu akanambia T47, I will call you later in the day.
Ndio.
Nikacheka sana, akanambia so you don't support your own. Alafu nilienda kuangalia tuko na groups gani in common, hamna.
Ndio.
Nikasema sasa, kwani inakuwa nina nyumba mahali naishi na sijui.
Na sijui nalipa rent bila kujua.
Alivyonitajia T47 nakumbuka house number 9. Unaona? Eh bwana, anaitwa Agnes pale katika house number 9.
Ndio.
Very interesting character by the way. Beautiful program. Kama haujatizama house number 9, you're missing a lot.
You still have a long way to go.
Missing a lot. Production yenyewe mwanangu top notch. Ile mwanangu ni kali.
Kazi ya Cape Studios, our sister company.
Yeah. Pigo tena zaidi. Oya, nimkalisha naitwa Agnes Mama Rosemary aliyopewa na wazazi.
Wayua. Naam.
Alafu mjini ni Agnes na majina mengi ashaikuwa na Akinyi na majina mengine ya kiact.
Na ndio maana huwa mwambiwa kila siku, jamani, tulieni na wake zenu. Maanake haya ulikuwa wafikiri una nyumba, haya ulinunua nyumba lini? Wapi? Huo mpango wa kando ushauza namba 9 wapi?
Mwanangu si pale ninio pale Enkoili.
Country.
Hello.
Agnes, mambo?
Yes. Poa.
Mi naitwa Billy Mia, niko na Mbaruk Mwalimu, tukupigia simu kutoka Radio 47.
Ah, hi.
Tukuite Agnes, tukuite Rosemary Wayua.
Ah, ah. Unafurahia gani?
Ile muhimu ni Agnes.
Hiyo ndio inatafuta pesa.
Yo, hiyo ni ya kutafuta pesa.
Eh.
Mnaendeleaje hapa house number 9?
Ah, tuko tu ma stress kidogo kidogo lakini tuko.
Muko eh?
Mm. We are pushing on.
Otherwise Wakenya wamewapokea vizuri sana.
Yeah. Ah, wametupokea vizuri eh?
Naam.
Ah, yeah, kipindi chenyewe ni kizuri, nafurahia watu wanafurahia huko nje pia.
Eh.
Nilifurahia sana kwenda Machakos nakuta watu wanafollow.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Agnes, kitengo kinaitwa hisi ya kusahau, where we call someone anatuambia tu just one incident kwenye maisha yake ambayo hawezi kuisahau daima dawamu.
Ehe. Yes.
Itakuwa ni gani ya kwako?
Ah, siwezi kusahau wakati nilianza usanii
Ehe.
nikiwa msichana mdogo sana kwa umri wa 19 years
Naam.
Ehe.
nilipoingia katika KBC kufanya programu yangu ya kwanza ya televisheni ambayo ilifanya nikajulikana kama Kaleche, na siwezi sahau kwa sababu hiyo ndio ilinijenga mpaka leo,
Naam.
Okay.
na nikajua ya kwamba niko na talanta na nikaisukuma mpaka leo. Nilianza kama msichana mdogo, sasa mimi na yeye nyanya.
Wow. Hiyo siku naikumbuka, labda tarehe, siku yenyewe ilikuwa siku gani na ilikuwaje?
Ah, ilikuwa kitambo, ilikuwa kitambo kwanza, kwa sababu nilianza nilipotoka shule hivi, niliingia katika National Theatre nikafanya stage plays pale nikiwa tu msichana mdogo, lakini siku moja nilikuwa nimeketi pale Jeevanjee Garden,
Naam. Ndio.
Mhm.
nikaona jamaa mmoja alikuwa na script, nikamuuliza hizi ni script mnaenda kufanya play?
Naam.
Akaniambia eh.
Mhm.
Akaniuliza can you act? Nikamwambia ndio. Akaniambia ninakupatia role moja.
Mhm.
Mhm.
Nikamwambia ni sawa. Akanipatia role kwanza. Kipindi hicho kwanza kilikuwa cha Family Affairs pia nilifanya pamoja tu at the same time na Plot 10.
Mhm. Mm.
Sasa hapo nikafanya hicho kipindi, sikujua nilikuwa jina nilikuwa naitwa Akinyi kutoka Kisumu,
Naam.
Mm.
House Girl. Sasa hapo ndio nilianzia, nikajua KBC, nikaanza kufanya mpaka michezo za radio,
Mm.
Mm.
radio drama,
Ndio.
Naam.
nikaanza kufanya advert pia, nikaanza kuna ule wakati kulikuwa na ile sigara ilikuwa inaitwa ni Sportsman.
Naam.
Mm.
Tukakuwa tunafanya hiyo kipindi ya Sportsman tukiileta tukipresent. So nakumbuka sana pale nilianzia usanii na pale imenifikisha mpaka leo.
Ukiwa miaka mingapi?
Nilianza usanii nikiwa na 19 years, immediately after high school, yeah.
19. And the rest is history.
And the rest is history.
Sasa hivi unawakunywa tu hapo ndani ya house number 9.
Na niko pale down house number 9 nikiburudisha wazee wenzangu wajue tukifikisha miaka fulani vile tunakuwa pamoja na wajukuu wetu, the way we behave in the house is the same way that happens back in the house.
Naam.
Wow.
In fact, hiyo ni reality show.
Unasema ukiwa hapo house number 9 demeasure inakupiga ya ukweli.
Kabisa kabisa. Hapo unakuta kabisa kabisa umechanganyikiwa, umeshika simu na bado unaitafuta.
Agnes. Wow. Thank you so much for talking to us hapa Radio 47.
Thank you so much for calling.
Okay.
Yes.
Yani mwanangu, she's good people.
Yeah.
Very happy soul.
Wakati wa Mungu ukifika, wataichelewesha tu.
Ah, mwanangu hakuna anayekataa. Alafu napigia mchizi, oh, nitaka kupigia, he, we nani? Itanisaidia vipi hivyo nini na nini? Wakati ma legend wanasikiza.
Bwana we.
E bwana, ukiipata mahali.
Njoo tukulipe, si ya kusahau.
Na hii
Hii si ya kusahau.